Mwambie Baba, nimekuja. Mwana mpotevu alitenda akamaliza mali yake na akarudi. Hata mimi nimekuja, nisaidie Baba.
Amen.
Na unyenyekee kwake.
Amen.
Sikiza sauti ya Mungu na uifuate, utafika mpendo, utafika. Haleluya.
Amen.
Huyu pastor wa TV anasemanga, when God speaks, all the other speakers become noisemakers. Hallelujah. And it is true. Mungu akiongea, tukiwa Kilewa tuliambiwa hatuna namba, tukasumbuliwa kichwa, tukafanya mkono hivi. Hakuna ile hatukufanya. Kuna pastor mmoja aliniambia, naona kanisa yenu ikiwa kama hii sana. Nikamwambia ni sawa. Ni sawa? Sawa. Nikuja hapo msichana akaniambia, makanisa huku ko. Habari anamjua Norume. Unasikia ni kama ni mwanaume. Amu haiwezi. Tukaenda. Hiyo Sunday nyingine tukitoka Kilei. Na vitu zingine Mungu ni kama, yaani vitu njia za Mungu ni kama si za mtu. Tulikuwa tunapita reli hiyo Sunday tukapita Githurai. Yaani Mungu tu anawabeba tu. Tulipita ya Githurai 45, sijui kwa nini. Tukakuja mguu. Tulikuwa sisi tunatembea kama wana wa Israeli pamoja sisi wote. Sasa Waisraeli wakitoka Kilei na ujue tumebeba madhibuyu za maji, tumebeba mifuko ya Biblia, tuko na hizi karama. So ukiangalia kabisa tunakaa Waisraeli wametoka kwa utumwa wakitafuta Kanaani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Tukifika hapa tulimpata kwa barabara. Kai. Kwa nini hamkukuja leo? Ulituambia hapa hapa Kangwi. Nilikuwa nadhani leo mtashiriki. Tukamwambia Sunday tulikuwa. Sunday tulikuwa hapa. Sasa wakati tulikuja Sunday mbili tatu hivi, tumenunua viti 30. Tulikuwa na viti kama hizi 30. Tunasikia ni kama tumenunua sofa set tumejaza kwa kanisa hii masofa. Wezi wakaingia wakabeba zote. Amen. Hiyo Saturday mimi niliamka kwenda Githurai, nilikuwa naenda kufungua account ya cooperative. Hadi nikiwa kwa bank napigiwa simu na washirika wa kile. Pastor, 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 ni nini? Viti. Nimefanya nini? Kumeibiwa. Nikamwambia nakuja. Sasa wewe unadhani mahali nilikuwa na amani? Ni kutoka mbio. Sasa ujue wakilia huwezi lia. Juu ukilia sasa nani atatia wengine moyo?
Yeah.
Ingia hapa. Kanisa iko empty venye tulipata. Ile kitu hapo fanya hao watu ni kama walijua madhabahu. Hawakukanyaga madhabahu. Viti za madhabahu zilibaki, vitu zilikuwa kwa madhabahu zilibaki. Hata ile kaspika nawaambianga ile ya dawa ya mende, dawa ya panya, hawakukabeba. Walikaacha. Walibeba tu viti na gasi. Hizi za huku. Madhabahu hakuguza kitu ilikuwa kwa madhabahu. Tukaanza kukomboa viti hapa. Uzuri Mungu anakuanga na njia zake. Tulipata tu kibali mama yako hapa hivi. Anapeananga hizi viti za plastic. Mnalipa hata 200 mnajaziwa kanisa sana. Tukaanza kuikomboa tukichukuanga. Tunanunua tunaenda tukipunguza, kama tulikuwa tunachukua 10, tunanunua 2, tunachukua 8, tunanunua 4, tunachukua hivyo hivyo hivyo, tukanunua viti tena. Hao watu walikuwa na ule mtu alifanya hivyo ndio yule mama niliwaambia alikuwa hapa aliorganize ndio kanisa itoke hapa. Na ndio hii. Na mimi naonanga Mungu atatupea tu kiwanja ya kanisa iko tu hapa.
Amen.
Mahali tutajenga tu madhabahu iko hapa.
Amen.
Ingekuwa sio hapa hii area tungekuwa tumeenda.
Amen.
Juu ile kungolewa tumengolewa hapa usiku. Hapa kuna time tumekuja hii time ya corona kanisa limefunguliwa. Kukuja tu kuomba usiku tu hapa. Na hata hatujaguzana tuko wachache. Watu 10 tukakamatwa. Ukitupata kizia. Tulikuwa tuliwekwa hapa ndani. Hapa tuliwekwa ndani. Tunaambiwa hamuko keep distance. Kwa hapo tulikuwa na wewe ndani. Naye mwenye alitukamata nikipata. After hapo aliingia jambo. Sitaki kuiongelea. Mungu hupigania.
Kweli.
Maombi. Hatujafanya dhambi, kuomba tu. Na hata hatukuweka mashine. Ni ile ya kuomba hivi. Tulikuwa tunajifungia ndani. Na tuko 10. Niambie hii kanisa yote na iko hivi watu 10. Watu 10 hapa hata corona ikue. Hata kama kuna mmoja kuna corona moja ikiwa pale mwingine huku tunaweza ambukizana kweli. Fitina. Kana ndio mnapiga kelele. Tukiweka kigosho tunaambiwa Moja ninaabudu hapa sita mimi Mungu siku moja ni kama akuja hapa tu nimfanyie sherehe. Imagine uko kwa madhabahu ukiabudu. Unaona askari padri anafanya hivi. Sasa hiyo washirika wamezama. Unashindwa sana nitoke.
Nizame.
Na unajua wao wamezama wameangalia huko sasa. Wala ano turugamite bado tuli twagwa.
Sasa
Tutiragwa kwa. Kwa Yesu tutikoima. Kwa Yesu hatutawahi toka. Uko tu ni wewe, kila mtu ako, oh yes Lord. Ni wewe Baba. Hey Jehovah. Ni wewe. Sasa unaabudu ukiwa umefungua macho. Na huwezi acha madhabahu. Najua kuna vitu huwezi fanya. Kuna wakati hata ukiwa kwa ibada huwezi toka.
Eh.
Uwepo wa Mungu umeshuka, kila mtu amejazwa. Sasa utakata waambia ninaitwa. Nilisema nitaandika kitabu. Na hiyo kitabu nikiandika, mimi hata kama mbinguni watu wataendanga na mwili, nitazikwa na hiyo kitabu hapa, ndio nikienda niende nayo. Nikamwambie Mungu anielezee mambo mengine kwenye ilikuwa inatendeka. Na mimi imani yangu hakuna kitu haiwezi tendeka. Usikia Chebeta akisema alitumia imani yangu lakini akaona yake haijapita. Mimi nimeombea mtungi ya iwaki ya gasi nikapiga mwezi 3. Kwa jina la Yesu. Mimi sionangi kitu Mungu hawezi fanya. I have never seen it. Which one? Hotile. Ukiwa na imani hata maji unaweza watu na kuombea kwa jina la Yesu iwe. Na mkunywe. Ha? Nipatie Samueli wa kwanza 17 34 36. First Samuel 17 34 36. Wapendwa, mkipenda Mungu na mtembee na sheria za Mungu, hautawaiona kitu ngumu. Amen. Na ukitembea utembee ukiwa umebeba ahadi za Mungu. Work with the promises of God. Sometimes you don't need to pray so much, just remind him of what he has promised you.
First Samuel what?
Hallelujah. Tembeanga na ahadi zile Mungu amekuahidia. Mungu ametuahidia mambo mengi sana. Work with them. I know I don't have a job now, but you have told me in your word that silver and gold belong unto thee. I know that it will just take you up, just a blink of an eye, and my life will transform. 17. Wewe umeweka Luka. Nataka turuke. First Samuel 17:34 up to 36. First Samuel 17. 17:34. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo kwa lile kundi. Next. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. The last one. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Amina. Umesikia? Huyu ni Goliathi. Huyu ni nani? Ameishi kutukana Israeli na kuwadhihaki kwa sababu anaona Israeli hakuna Mungu na hakuna mtu anaweza tetea Israeli. Haleluya. Daudi akasema nitaenda. Kuna mambo mengine nimewaambia, mambo mengine inataka courage. Eh? Vitu zingine hata watoto wakikwambia mama tutakula nini na unajua hamuna kitu, osha vyombo. Eh? Sukua hizo sufuria zishae niwaambie tutakula mchele sasa. Ha? Na unajua osha vyombo, waandae. Waambie tujiandae, tutakula mchele sasa. Mungu anatumana. Mungu anatumana. Abrahamu alikuwa akitembea. Kijana anamuuliza, baba, tumezoea kutoa sadaka zetu, tunakufanyia Mungu ibada, tunachinja wanyama. Hapo mnyama wa kuteketezwa. Anamwambia tulia, tunaenda kuabudu. Hamna baba, tunaenda wapi? Tunaenda kuabudu. Hamna kondoo hapo, anamwambia Mungu ataleta. Hapo anashaka.
Alikuwa anajua God will provide. Mtoto anamuuliza baba, sioni. Anaona katoto kijana kalikuwa kijana kadogo, very aggressive. Anaenda anamuuliza baba, lakini tuko karibu kufika, kwani Mungu aleti? Anamwambia tulia. Men of faith, people of faith, people of faith don't know defeat. Hallelujah. We know not defeat. We don't surrender to the devil and his schemes. He may come in one way, but he will flee in seven ways. Asifiwe Bwana.
Amen.
Daudi anaenda anamwambia, siku moja simba alivamia kondoo kwa baba yangu, akamshika mwana kondoo, mtoto wa kondoo. Nikamfuata huyo simba, nikampokonya yule mtoto, na simba akanirukia akitaka kunimaliza, nikamrarua. Haleluya. Anasema kama nilirarua simba, huyu ni nani mbele yangu? Daudi hajashinda huyu Goliathi kwa sababu alikuwa na silaha ama alikuwa na tactic ama alikuwa ameplan vita. Kile kimefanya ashinde, alianza kwa kumagnify jina la Mungu na ushuhuda. Mungu alinisaidia nikaua simba na dubu, nikawapasua na hii mikono. Huyu ni nani? Mwakali ndiye dubu. Huyu ni nani mwenye hajatahiriwa aishi kutukana taifa langu, aishi kutukana taifa la baba yangu? Mungu anataka watu wako na ushujaa. Hata kama niko mgonjwa, nilimuita nikiwa sina kazi na akanipea hiyo kazi. Kama alinipea kazi, ugonjwa ni nini mbele yake? Nilimuita nikiwa nimefika mwisho, sikuwa ninaweza kulipa nyumba, akanipea pesa nikalipa nyumba na hata nikalipa school fees na nikafanya shopping. Njaa ya siku moja itafanya nimwache Mungu.
Amen. Hapana.
Shida ya siku moja itafanya niache Mungu. Hata kutukana na watu kuambiwa wewe unajifanyaga umeokoka itafanya nikasirike. Nitaokoka hata mkitaka, hata nikiweza nitatengeneza msalaba ya kupika ugali. Kwani ninyi mtakula? Kuokoka ni yangu, okoka yako. Tukutane mbinguni. Kwani kuna okokamita na kupima wokovu. Hutaki niokoke sana. Na mimi najua nikizama kuna mambo inatendeka.
Amen.
Hamtaki. Mnataka ni compromise. Ambia mjirani yako I will not compromise.
I will not compromise.
Eh? Najua hata hapa kuna watu Roho wa Mungu anakuambia omba kabisa mashida yako yataisha. Lakini kwa sababu jirani yako hapo hapo anaomba na Kisungu in the name of Jesus. Hata anatamka hapo na anaamua na kilugha in the name of Jesus. Sasa hiyo kakisungu ya shilingi 2 na kufanya usizame. Mimi hii wiki nimekuwa nikishuhudia kuhusu venye baba aliomba sale hapa. Mara anasema, "Hey baba, Kilunga uzama huko. Ila Yesu upone." Kushinda kwa compromise hapa na Kizungu na Kiswahili ya uchumi. Chana nazo. Mwite na Kikamba ama na Kimeru.
Yes.
Sunday uli challenge. Haya mwita hapa. Sasa nisikia na hii mwita Mwikulu. Nilikuwa naambia mbona nilikuwa nasingojea aseme vibanga. Hakuzisema. Hii imani ndio itafanya tuende mbinguni. Imani ndio itafanya ile shida tuko nayo leo iishe.
Amen.
Kukiri na kinywa chetu yale tumeona ndio itafanya shida zetu ziishe.
Amen. Amen.
Unaombewa hapo, unaambiwa Mungu atakupea kazi. Ukipata kibarua siku 3, badala ukuje useme niliomba na niliombewa na Mungu akanipea. Unaona hiyo sio kazi. Unangoja uende kwa Ruto. Utangoja sana. Utangoja sana. Haleluya.
Amen.
Kama ukiponywa homa, huwezi shuhudia, hata kansa huwezi ponywa.
Amen. Amen.
Mnataka miujiza kubwa ya maploti. Hiyo kidogo ndio Mungu anatafuta. Daudi alinunua gari gani? Anaongea kuhusu vitu aliua hata hakukula. Wewe unaweza kula simba. Simba hakuli wangu. Fox hata meno yake inatisha, hawezi kula. Ni vitu hawezi kula, hawezi sema ati niliua nikakula. Ni mavitu aliua akaacha kwa forest. Lakini anaenda na hiyo ushuhuda. Wewe unataka ujenge ghorofa ndio ushuhudie. Mungu anataka ushuhudie hiyo homa uliombewa ukapona. Mungu anataka hiyo kashida uliombewa ikaisha. Ulikuja hapa ulikuwa ulali ni ma stress. Unalala kwa kitanda ukizunguka hapo kama mchana. Unalala kutoka mwisho hii hadi ingine ma stress tu. Asubuhi unashindwa haya, kai okay ile. Unatoka kwa kitanda. Ulikuwa unapanda na unashuka tu kama Zakayo kwa kitanda. Huko unafunga macho. Ukaombewa sasa unalala kama mtoto.
Mpaka unaweka alamu ya kumuita. It is true. Tuambianeni ukweli. Kuna watu hapa walikuwa na hiyo stress. Hata wale wageni wako hapa leo. Kuna mtu amekuja hapa halali, anahesabu 1 2. Huyo ni landlord, hii ni kazi, hawa ni watoto. Nashinda hata elimu watoto ningemeza. Asubuhi napiga hata chai hakuna. Kuja hapa, kitu ya kwanza, Mungu akupatie amani. Haleluya.
Amen.
Mungu anakupea amani. Hicho kimzee kilikuwa kinakutukana, baada ya kukutukana kinaanza kukutumia M-Pesa.
Amen.
Na huwezi kuja usimame hapa utoe ushuhuda. Ukitajirika unavaa konko. Kazi yako ni kushinda kwa ile duka pale ukinunua maandazi. Hatunanga adabu na ushuhuda. Ushuhuda unataka kutunzwa. Tuliambiwa Sunday tutunze nini? Mafuta. Amuku wa kanisa. Tuliambiwa tutunze mafuta. Mungu akikutendea cha kuinua uringie watu. Shindage huko na vibeti. Hata hujui kutembea na hizo konko. Mungu akikubariki, hajakubariki uchange lifestyle. Mungu amekubariki ndio uzame ndani yake. God wants you to sink deep inside his presence that you may worship him. Hallelujah.
Amen.
Ubariki yangu ndio utishie jirani yako ati unaweza pikia mayai nje na sukuma ulikuwa unapikia ndani. Na hiyo ndio shida inakuwaga na watu. It is true. Kuna mtu sukuma wakati alikuwa anapika sukuma na uchi. Alikuwa anapikia ndani. Mungu akimbariki na mayai inakangiwa nje. Nje inakokewa hapo nje kila mtu kwa plot. Kikia kwa plot yote inanuka, kila mtu kwake kunanuka mayai. Hata mwenye hakupika. Eh? Wajibia aliimba akasema, Yaoya wadathimwo gonyororie gothirĩtie ndahoyaga ndathimwo nĩguo nduĩke kĩ.
Kĩrathimo.
Nilikuwa ninaomba Mungu akubariki ndio uwe baraka kwa huyu. Hivyo ndio tunaomba. Mungu anibariki nikuwe baraka kwa watu. Ukiomba wacha hiyo maombi yako ya hapa. Kujizunguka. Nipatie gari ndio nikitembea wanange mimi sio kuku. Ema. Mungu nibariki na gari. Na mimi ukinibariki nao nikikutana na watu wako nitawasaidia. Nisaidie nayo ikuwe kama chombo cha kufanya huduma. Ha? Sio kubarikiwa hapa unaturushia maji kama mtu mwingine alitukanyangia jana nayo exhaust yake inapumua maji. Asifiwe Yesu.
Amen.
People of God, testimony is building the church. Anytime we talk about what God can do, we are telling people that there is a true God in Israel.
Amen.
We are telling God, hata kama makanisa zimejaa za mapete, za misalaba, za vitambaa, ya kwamba kuna kanisa imebaki inaomba Mungu. Ya kwamba kuna mahali Mungu anapatikana. Mungu anatamani sana siku ile hii injili itaenda nje, ifikie watu. Maana kuna watu wamefungwa mbali, wanatafuta mtu awapelekee upendo. Achaneni na drama. Nataka ile kanisa tunaweka tangi ya maji hapa ni wanyunyizie. Hii ni miti mumea. Kama nyunyizia maji mkamea wapi? Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. And you'll be surprised by what the Lord has done. Learn to give your testimony. Amen. Jifunze kushuhudia. Jifunze kuambia watu Mungu anaweza. Amen. Ulikuja hapa ukaombewa, kazini ulikuwa na fitina, walikuwa wanasema utaenda, tukakuombea ukapata kibali, kuja uambie watu nilipata. Achaka si, saa ya mashida. Na hii kanisa mnakaa ile wimbo. Kuna wimbo nisikia Kikisii naimba matatizo, oh shida. Watu wengi hapa wanakaa hiyo wimbo ya Kikisii. Saa ya matatizo wanaimba na nguvu. Oi, pastor usilale omba. Pastor saa 6 omba. Pastor saa 8 omba. Lakini ukitendewa.
Mwathani wakwa na kirogo. No rĩrĩa ũrarĩ na mathĩna ũrarĩ na uge. Geithia ũcio mũrigainie ũmwĩre tiga ũhinga. Mwambie acha unafiki. Kuna watu wakiwa na shida hapa waone wanataka wanakwambia, "Pastor, pandisha ombi. Pandisha, pandisha. Pastor anaomba karibu apasuke." Lakini taya ushuhuda. Nakaa kondoo. Hivi. Wacheni kuwa dumakuwili. Dumakuwili anauma na kichwa na anauma na mkia. Hajulikani kichwa ni wapi, mbele ni wapi. Leo tuwe watu wa kuaminika. Mungu akitenda ametenda na hawezi tenduka. Yesi Waswahili kuna hali ya kutenduka na kutenda na kutenduka kama iko.
Kutendua.
Mungu akibariki amesema wale amebariki hawawezi laaniwa. Nikaona nikalia hiyo ushuhuda. Hata ukigwa ni ukiugogo. Unakalianga ushuhuda, wewe ni mchawi. Anataka Mungu, Baba nibariki. Mungu anakuuliza umeaminika na hapo kadogo. Nilikuponya homa. Ulikuja kusema nimekuponya homa. Kutotoa ushuhuda saa zingine tunapea shetani access.
Kabisa.
Anaenda kutushtaki.
Kweli.
Soma kitabu cha Ayubu 1. Biblia inasema wana wa Mungu wakaenda mbele za Mungu kufanya nini? Kupeleka ripoti. Walipoenda naye, na Biblia inasema naye shetani.
Akawa miongoni mwao.
Pia shetani alikuwa anaenda kupeleka ripoti.
Ripoti yake mshtaki wetu.
Kuna watu hapo wako na ripoti, shetani ako na ripoti zao. So tukiomba malaika wakienda kwa Mungu, naye shetani pia anakuja, watu wangu shida. Mungu nabariki na hii ni broker. Akitendewa saa hii anakosa church Sunday tatu. Ila atakuja, huyu nilikuwa na katendema. Huwa nawauliza, kwani pastor ni kwani mimi ni akatope? Sinanga mwili ya kugonjeka. Kwani mimi sigonjekangi? Pastor tulikuwa udhoni. Kwani kwetu hakunanga maudhoni? Kama sisi ni ile iko uko wasichana wanapeana kule. Let us speak the truth. Lakini nilikuwa na homa. Si mimi nakuja hapa na ninaomba nilikuwa nimefungana katika jina la Yesu. Sikuja ufunganukie huku. Acha ujinga au utoto wa kiroho. Eh? Mtu alikuwa anauma na mbavu. Jua ndio uko na mbavu za mifupa zetu ni za chuma. Haziumangi. Sisi ndio wa chuma hatumangwi. Ha? Naye shetani anapata sababu ya kwenda kukushtaki. Wacheni kupea shetani agenda ya kuwapeleka mbele ya Mungu kwa funga. Amina. Wengine watu ni evidence. Shetani akiambiwa leta evidence anasema lete fulani. Eh? Pastor, nilikuwa nimechoka juu unatindaga umebeba hii kanisa yote hivi. Ndio maana umechoka. Sisi hatuchokangi, tunalalaga from Sunday. Tukimaliza ibada hii tunapaa naenda mbinguni, mimi ni malaika. Nikalale huko na kina Ibrahim nishuke sana. Tukue serious na kazi ya Mungu.
Haleluya.
Tukue serious na yale mambo Mungu anatutendea. Kwa nini wengine hawatendewi? Juu ulitendewa na ukaikalia. Ulitendewa ukatoroka. Uliza mwenzako unatoroshangwa na nini wewe? Naona venye anakuangalia vibaya usimuulize. Unakondolea nani hiyo macho? Mwambie ututishe. Kaa hapa ungoje Mungu. Ukitabiriwa kaa hapa ukiomba. By the way, nikutabirie na nikae nikiombea. Hata wewe unaka huruma, mwambie Mungu usaidie mwenye alinitabiria. Eh? Na unaombewa na mimi nikikaa hapa Mungu huwa ninamuuliza maswali. Nikiona hakuna ushuhuda, nitauliza Mungu. Mungu unataka kuniambia Nancy hajatendewa? Hata Mungu kabisa ya ukweli. Mungu ananiambia nimekitendea lakini hakitaki kutoa. Sidhani nikikaa hapa kwa kiti na kanga tu hivi kama kondoo nikaa hivi. I talk to God because I am Moses. Kazi hiyo ndio kazi ya kuhani. Nakaa hapa nauliza Mungu, Mungu na failo ya mama Pole inakaa aje? Mungu ananiambia mambo yake si mabaya sana, lakini hawezi kuja kukuambia. Ni kweli. Every Sunday lazima ninaulizia. Hiyo ni kitu nayo, hiyo ni kazi yangu. Lazima niingie kwa anga. Mungu na Elisa naelekea wapi? Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ya kuhani. Mungu kamenea na grow ama amesimama ni pamoja. Mungu wa mwanjao unamuona aje? Sasa zingine pia yeye ananiambia angalia watu wako.
Angalia wakinikana. Sasa hiyo kienda kwa hapa. Nani ako na shuhuda? Ineta na ongea. Nani ako na shuhuda? Mungu ananiambia angalia ni nini? Wewe baadaye kuna wakati unafika Mungu anaambia acha niwaambie. Ndithiaga ndĩ thĩinĩ oimire roho-inĩ tene tiga gũtũhendia. Ndithiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Ũkoragwo roho-inĩ ũrĩkũ? Na kunahitajiwa ushuhuda na ukuji. Sasa watu wanaamkanga na wimbo. Kujanga kuimbia hapa. Saa ingine inakuwa kufunika watu. Unajua hivyo? Eh? Wewe nikuulize. Nani ameenda Kahawa West pale Quickmart? Nani ameikuta Quickmart wameweka redio hapo nje wakiimbia wakienda advertise ile vitu wanauza ndani? Umeikuta lori ikiuza vitu za Quickmart ikitangaza? Na hii supermarket iko hapa. Unakutana DJ akiimba akimix. Kwa nini? What is the difference? Eh? Because Quickmart vitu zao they are quality, zinajiuza. Hizi zingine zimejaa ufake, ukora. So lazima igadhiriwe mpaka mnapikiwa kaugali hapo nje. Umeni msikie ni tamu. Anakuambia hii ni unga lakini anapika kaugali because anataka kuconvince kabisa. Because vitu fake ndio zina advertisiwa. Mimi kutoka ni kuna vitu sija wewe umeiona vitu kama lori ya Kiwi, advertise Kiwi. Kampuni ya Kiwi, kuna kampuni zingine zinatengeneza rangi ya viatu. Nani ameona Kiwi ikiadvertise? Blue Band. They don't. Kuna kampuni they don't. Zenyewe tu hivi hata mtu akienda hivi anajuanga, hata mtoto ukimtuma endea rangi ya viatu, akienda kwa duka anasema nipe Kiwi. Umemwambia endea rangi ya viatu anasema Kiwi. Because inajiuza. Tuka Mungu wetu akuwe wa kujiuza hiyo sio wa kugadhiririo. Lazima uanze kwa ukaza. Baraka za Mungu papa nisa. Saweza kwenda? Saweza. Na zisipoenda juu ama chini, unaacha kanisa. Unaacha kanisa. Na unyokeze kimabawa na unatukana nanga kijiji yote.
Ai.
Unyokete na hizo ndio wao unyoka. Na ndio wao unyoka. Ndio kwambia kuanguka. Haleluya. Toeni ushuhuda. Ushuhuda ni yale Mungu
Tenda.
ametenda. Ushuhuda ni kusema tulikuwa pabaya akatuokoa. Nilikuwa ninakimbizwa na Sauli akitaka kuniua. Mungu akanitumia destiny helper anaitwa Jonathan. Ananiambia baba, mahali ameweka mtego ninauruka ninaukwepa. Huo ndio ushuhuda. Nimeua simba na tubu kwa mikono yangu. Ni mimi huyu niliyekuwa ninaenda kwa kisima kuteka wanaume, nimekutana na mwanaume wa wanaume na ameniambia mambo ya kwangu, na kutoka siku hiyo hali yangu imebadilika. Kujeni mkaone mtu anaambia watu shida zake. Ushuhuda. Tusimame. I want us to pray. And the prayer I want us to pray is not just a prayer. I want us to make a commitment before the Lord. Daudi aliambia Jonathan, wakati ule Mungu atakumbuka mmoja kati yetu, tuwekeane agano ya kwamba tutakumbukana. Asifiwe Yesu. Daudi na Jonathani nĩmarire mwĩhĩtwa makĩrana atĩ ũyũ ũkaririkano nĩakaririkana ũrĩa ũngĩ. Nĩo hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo. Wangapi? Usiinue mkono. Wangapi Mungu akiwatendea hata ishara tu ya kuja kushuhudia mbele za watu wa Mungu, kama ishara ya kushukuru, huwa wanakumbuka. Mbona sauti ya wakati tuko na shida iko juu kuliko sauti ya shangwe? Why should be the weeping Be louder than the jubilation when the Lord has done it. Tukubali leo ya kwamba tumekuwa wanafiki, tumekuwa waongo kwa kanisa, tumeomba hapa kwa church, Mungu akatenda na tukakalia hizo shuhuda. Mungu ametuokoa kwa hatari, accident, tukaona ndio hii, Mungu akatuokoa, akaokoa nafsi zetu. And we just take everything as usual. Tunachukua tu ni kawaida. Kulala na kuamka ni kawaida. Ni wakati wa kufanya kitu inaitwa self evaluation. Jiulize we mwenyewe, have I been faithful? Do I give testimonies? Yesu akiwaponya alikuwa anawaambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Nendeni, rudi hapo hapo tu, Mungu alikutendea. Ana aliambiwa na Eli akitoka madhabahu ya Shilo wakati alililia mtoto, aliambiwa nenda na mwakani Mungu akutimizie hoja ya moyo wako. Biblia inasema baadaye Ana alipata mimba na akazaa mtoto, na kama vile aliweka agano na Mungu, alimrejesha huyo mtoto pale kwa madhabahu Shilo. 1 Samuel chapter 1 verse 26. Eli akamuona akamuuliza, na wewe mama, mbona naona kama nilikuona mahali? Who are you? Do I know you? You look familiar. Tell me. And the woman was so happy. She told him, I am the same woman. Ule mama alikuwa analia, ule mama alikuwa ameaibika, ule mama ulisema anaomba kama mlevi, amekuja kwa kanisa akiwa mlevi. Ndio huyu mimi hapa na mtoto. Mungu amekwisha kuja na saa hizi ni tena nimekuja kushukuru, nimekuja kutimiza agano, nimekuja kutoa nadhiri, nimekuja ili wale hawana watoto wajue ya kwamba Mungu wa Shilo anapeana watoto. Wako wapi hao watu watakaosimama waambie mataifa kuna Mungu anaokoa? Nilikuwa mlevi akaniokoa, nilikuwa nimepotea akanirejesha kwa njia. Wako wapi?
Wetu Bwana. Yesu aliinua jina lako Bwana. Oh Jehova.
Where are they?
Oh yes.
Where are they that will come
Roho zetu Baba kwako Yesu Bwana.
in the altar to just tell the Lord thank you?
Bali Baba
Where are they that will come and testify?
Jehova Bwana.
Yesu anauliza, nimewaponya mkiwa 10, 9 wako wapi?
Weza yote. Mengi umetutendea Bwana mfalme wa ajabu.
Naomba tusiwe hao 9.
Watusaidie Jehova.
Naomba kati yetu
Tunapomimina mioyo
yule mmoja aliyerudi, let us be grateful.
yote.
Hata kulala na kuamka ni ushuhuda. Kuona uko mahali uko ni ushuhuda. You are a testimony the way you are. Wewe ni ushuhuda vile uko. Inua tu sauti yako, enda mbele za Bwana.
Baba wetu Bwana.
Thank him.
Unaweza yote Mungu wa ajabu.
Thank him.
Ni mengi umetutendea Baba wetu Bwana.
Just thank him. Tell the Lord thank you.
Mengi ambayo umetufanyia maishani mwetu Bwana.
Thank you for the many things you've done for us.
Umetushindania kwa makubwa Baba wetu.
You have healed our families. You have healed our children.
Shindania wakati Bwana.
You have restored our marriages.
Baba wetu wakati Bwana.
You have restored us, O God. You have revived our businesses.
Baba ulikuwa
Father, we glorify.